Online TV.
Fahamu mbegu ile katika jicho la kisheria aliyoitengeneza ni nani? Othman Masoud, wakati huo akiwa mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa leo tunapoichambua katiba ya Zanzibar, masuala ya kimaridhiano, haya ni matunda ya Othman Masoud. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba ni mtu ambaye atafanya kazi vizuri sana ya kumshauri rais wa Zanzibar, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar makamu wa kwanza wa rais pamoja na majukumu yake mengine ya ofisi yake ndiye mshauri mkuu wa rais wa Zanzibar, akitumia elimu yake, uzoefu wake na mapenzi yake kwa Zanzibar anaweza kuifanya kazi hiyo vizuri sana.
Sawa, katibu, tuzungumzie uteuzi ambao umefanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi hiyo jana. Amefanya uteuzi wa mawaziri watatu, lakini miongoni mwao wawili wanatoka ACT Wazalendo. Yuko Omari nadhani mwanasheria wa chama
Omar Said Shaban na Nasr Ahmed Mazrui.
na Mazrui, yes. Ninyi huwa mnapokea vipi teuzi hizi ukizingatia kwamba pengine wengi walitegemea angeteua aidha wa chama chake ama mtu mwingine tofauti na ninyi na vile ambavyo mnafikiri, lakini pia ukizingatia kwamba watu wawili hawa ambao wameteuliwa ni tegemezi ndani ya chama na wana umaarufu na uzoefu wao mkubwa sana kwenye siasa za Zanzibar na Tanzania.
Asante sana. Nakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu nilifanya mahojiano na Gilly Bonny Online Television, na wakati ule tulikuwa tumechukua maamuzi ya kujiunga kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Na moja ya mambo ambayo mlituuliza ni kwamba wako wanaharakati wengi, wako wanasiasa wengi, wengine ni wale ambao tumefanya nao kazi na tunaendelea kufanya nao kazi katika vuguvugu la upinzani nchini Tanzania, na kwa kweli tunaheshimiana nao sana, ambao walitilia shaka maamuzi yetu. Na jibu nilokujibu na ambalo nitalirejea leo ni kwamba moja ya jambo ambalo liko dhahiri ni kwamba sisi watu kutoka bara kwa sehemu kubwa, licha ya kujali elimu yetu, bila kujali exposure yetu, bila kujali uelewa wetu katika masuala ya kisiasa, kwa sehemu kubwa hatuna uelewa wa kutosha wa siasa za Zanzibar. Na ndiyo maana utaona baadhi ya watu wanadhani Rais Mwinyi ametupa mawaziri. Wanachoshindwa kufahamu ni kwamba ni takwa la kikatiba kwamba serikali ya Zanzibar itakuwa ni serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hiyo rais anapoteua mawaziri wake lazima ateue mawaziri kutoka katika vyama vya upinzani, na ni chama chetu sisi ambacho kimekuwa cha pili na ni sehemu ya serikali. Kwa hiyo nitaka niseme hilo kwamba si kwamba rais ametupa mawaziri wawili. Rais amekidhi matakwa ya kikatiba kwa kuteua mawaziri kutoka katika chama cha upinzani. Kwa hiyo katiba inamtaka hivyo. Hilo la kwanza nitaka kulisema. La pili, hata alipoteua wawakilishi walikuwepo watu wengine wachambuzi wakubwa kabisa wasema Rais Mwinyi ameteua wabunge kutoka katika vyama vya upinzani. Tofauti na bara, Zanzibar rais analazimika kuteua wawakilishi wasiopungua wawili kutoka katika vyama vya upinzani. Kwa hiyo ni matakwa ya kikatiba. Jambo ambalo naweza kusema ni kwamba sisi kama chama tumeupokea vizuri sana uteuzi huu wa Rais Mwinyi, kwa sababu wanachama wetu ambao wameteuliwa kushika nafasi hizi kwa kweli wataisaidia sana serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Tunaweza kusema kwamba rais ameteua nasema wanachama hawa ambao Rais Mwinyi amewateua kushika nafasi za uwaziri ni miongoni mwa krimu bora kabisa ya chama chetu, na nimzungumzie mmoja mmoja. Omar Said Shaban ana uzoefu mkubwa sana ndani ya chama na nje ya chama, hasa katika sekta binafsi. Kwa hiyo sikushangaa kwa Rais Mwinyi kumteua kushika nafasi ya waziri wa biashara.
Omar Said Shaban amewahi kushika nafasi ya mwanasheria mkuu wa chama chetu ambaye anaendelea nayo mpaka sasa. Amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama chetu kabla ya nafasi yake hii ya sasa. Na katika sekta ya sheria, Omar Said Shaban amewahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Zanzibar. Na Omar amewahi kushika nafasi nyingine mbalimbali katika sekta binafsi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uzoefu katika uendeshaji wa sekta binafsi. Na kwa kweli mtu yoyote anayeshika dhamana ya kuimarisha biashara lazima awe na ufahamu kuhusu sekta binafsi na awe anajua misingi muhimu katika ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo tunaamini kwamba Omar Said Shaban atamsaidia sana Rais Mwinyi, ataisaidia sana Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kwamba biashara inachangamka na kuimarika zaidi Zanzibar. Mazrui anafahamika, ana uzoefu naye katika sekta binafsi kwa muda mrefu, akishika nafasi mbalimbali za uongozi katika sekta binafsi ikiwemo katika chemba ya wafanyabiashara Zanzibar. Yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wana uzoefu mkubwa katika sekta ya biashara na katika siasa. Kama nilivyosema, ameshika nafasi mbalimbali ikiwemo ya hivi sasa ya naibu katibu mkuu Zanzibar wa chama chetu. Lakini kubwa zaidi, Nassor Ahmed Mazrui, ukiwachambua mawaziri waliofanya vizuri katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar ya mwaka 2010 2015, daima utaona Mazrui ni miongoni mwa waziri ambao walifanya vizuri na watu wanamkumbuka sana katika kuchangamsha biashara na kupandisha bei ya zao la karafuu. Kwa hiyo hawa ni watu ambao watafanya vizuri na ndio watu wafahamu kwamba ACT Wazalendo iko tayari kuongoza serikali kwa sababu inao watu ambao wana uzoefu wa kutosha kielimu na katika utendaji kazi.
Pengine kwa kauli yako kwamba Rais wa Zanzibar amekidhi matakwa ya katiba kuteua hawa mawaziri na wengine wawakilishi, ndicho kielelezo cha ninyi kuanza kumpongeza Rais wa Zanzibar, tukianza na Maalim Seif kwa kunukuu kauli ya kiongozi wa chama Zitto Kabwe.
Katiba. Asante. Kwanza, maneno ambayo kiongozi wa chama aliyasema katika hotuba aliyoitoa siku ya mazishi ya Maalim Seif Sharif Hamad kule Pemba ni maneno ya kweli kabisa, kwamba ukizingatia jinsi uchaguzi ulivyokwenda, usingetarajia kwamba ingekuwa ni rahisi sisi kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Na kwa kweli wengi wetu tulikuwa bado ni wagumu kukubali jambo hilo, lakini Maalim Seif Sharif Hamad kutokana na mawasiliano na engagement mbalimbali alizofanya na Rais Mwinyi, alisema yeye anaona kwamba Rais Mwinyi ni mtu muungwana. Kwa hiyo tumpe kile ambacho wazungu wanaita benefit of doubt. Tumpe muda alafu tuone kama atakuwa mtu muungwana kama tunavyoona. Na tulivyoanza kufanya kazi, mara zote tukikutana, Maalim alikuwa akisisitiza kwamba anamwamini sana Rais Mwinyi. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana kiongozi wa chama aseme hivyo hadharani ili Rais Mwinyi afahamu kwamba imani ambayo Maalim Seif alikuwa nayo kwake ni kubwa sana. Na uliona kwamba Mwenyezi Mungu aliwajalia ni kama alitengeneza perfect combination, kwa sababu baina ya Rais Mwinyi na Maalim Seif Sharif Hamad kuna gap la kirika, kuna tofauti kubwa sana ya umri unaofikia umri wangu mimi. Kwa hiyo unaona hawa ni watu ambao usingetarajia wakwaruzane, ni mtu na kiongozi wake, lakini hapo hapo ni mtu na mzazi wake. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ni kitu kimemechi vizuri sana. Kwa hiyo walifanya kazi vizuri, hauwezi kuona tofauti kwamba huyu ni ACT na huyu ni CCM. Atachokitamka Maalim Seif ndicho atachokitamka Rais Mwinyi. Sisi tunaamini kwamba hayo yataendelea pia baina ya Othman Masoud na Rais Mwinyi.
Kwa Hapa katibu, unatueleza kwa mujibu wa chama rasmi sasa mmeamua
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.